Tamabora. Leo hii tuko hapa Luponda hapa kwa namna moja ama nyingine. Leo hii tumetembelea wafinyanzi wa vyungu. Ni utamaduni wa asili huu ambao kwa namna moja ama nyingine Waafrika wamekuwa wakifinyanga vyungu na wanajua kabisa umuhimu wa kupikia na kutumia mitungi kuhifadhia maji. Huu ndio utamaduni wetu wa asili. Hapa niko na mama ambaye ni mfinyanzi au mfinyangaji wa vyungu kwa namna moja ama nyingine. Msikilizaji wangu pia angependa sasa afahamu mfinyanzi huyu ni nani. Karibu sana.
Mimi naitwa Aisha Selemani, nakaa mtaa wa Magomeni, mfinyanzi mkubwa tu wa vikaango,
Aha, naam. Naam. Na unafinyanga mfinyanzi wa namna gani? Vyungu vya namna gani unavyotengeneza wewe, vya sampuli gani? Msikilizaji wangu angependa afahamu vitu ambavyo unafinyanga.
mfuniko na mitungi na finyanga na vikaango.
Naam, wewe ulijifunzia wapi?
Nimejifunzia hapa hapa Luponda hapa,
Ni takriban mwaka gani ambapo wewe ulijifunza hii mfinyangaji wa vyungu?
nimejifunza 97.
97. Ilikuwaje kuwaje mpaka wewe ukashawishika kujifunza utamaduni ambao sisi kwa kawaida tunaona wanafanya wazee, mabibi huko, na wewe ilikuwaje wakati huo na upo kijana wakati wewe ilikuwaje?
Nilipokuta wiki zangu na finyanga, mimi nikauchukua udongo nikafinyanga, nikaendelea mpaka sasa hivi naendelea na ufinyanzi.
Hakuna aliyekufundisha au kushawishi kwamba njoo bibi wewe nani ujifunze kazi hii hapa ya ufinyangaji wa vyungu?
Hayupo, ila ndo akili yangu tu nilikuwa nachukua udongo nafinyanga, mimi niwageza wiki zangu mpaka hivi naendelea kufinyanga.
Utaratibu wa ufinyangaji wa utengenezaji wa vyungu upoje? Tutengenezee chungu kwanza, maanake kwa kawaida mfinyangaji anafahamu process zote au utaratibu wote wa ufinyangaji wa vyungu. Tutengenezee chungu hapa.
Natengeneza chungu, nachukua udongo ule nauloweka, ukilowana na uponda, nikiuponda naweka kwenye kikaango kidogo hivi, yani kigayo, ndo nausimamisha, na hii naita kikaango, kukiita kikaango. Kimaliza pale kusimamisha na nafunika, naziba sasa kikaango kile. Nikimaliza kuziba nafunua sasa, nakokota na kusasagia ndani, ndo kinaitwa kikaango.
Naam, na chungu kwa kawaida ili kikamilike lazima uchome. Tuchomee basi kichungu.
Naweka mianzi chini, juu hapa nadandaza na mianzi yenzake na bushi, ndo kinaitwa kikaango.
Naam, wewe ni mama wa familia, una watoto wangapi?
Nina watoto wanne.
Sasa mama, kuna mwanao hata mmoja ambaye anajua kufinyanga vyungu kama ulivyokuwa wewe mama yao?
Hayupo hata mmoja hayupo. Maana nilikuwa namfunza yule pale, sasa hayupo, nakaa peke yangu.
Yeye alijua jua kidogo.
Sio sana, nilikuwa mwanafunzi.
Hapo sawa. Naam, yupo bei kwa maana bei ya chungu kimoja. Msikilizaji wangu labda anapenda aje Luponda, aje kukutembelea hapa, naye anataka kufahamu bei ya chungu kimoja, wewe unauzaje?
Bei ya chungu 1500 mpaka 2000.
Na hiki huu mtungi wa kuhifadhia maji,
Kama ndoo mbili 15,000, 12,500.
kwa maana huu nani ndoo mbili, kwa maana ujazo wa ndoo mbili au unakuwaje?
Unauchota tu udongo kama kisado hivi, unasimamisha, unapata mtungi wa ndoo mbili.
Naam, na mafuniko, tutengenezee funiko la kwa maana nani hili la kupalia kwanza funiko lenyewe la nini hasa? Maana naweza kusema funiko na msikilizaji anajua funiko, funiko la nini?
Funiko la udongo, yani unachukua kikaango kibovu, unafunika, unachukua udongo, unaudandaza, unaweka mduara wa kuita mfuniko. Ukimaliza kutengeneza pale asubuhi unaukokota mfuniko. Ukimaliza kukokota mfuniko, ukinyauka unauchoma. Kuchoma kwake unaweka kuni ya mkorosho juu, unalegeza kuni za mkorosho, unabusha, ndio unaitwa mfuniko.
Na unadhani huu utamaduni wa kutumia vyungu, mafuniko vya ufinyanzi bado upo?
Upo unaendelea tu.
Na wewe kwa siku unaweza kutengeneza vyungu vingapi au nani, kwa maana hivyo hayo mafuniko mangapi kwa siku, au kwa maana mitungi inaweza kutengeneza mangapi kwa mingapi kwa siku?
Yaani mitungi kwa siku unaweza kusimamisha mitatu kikawaida, yani kujipumzisha na mwili wako. Unaweza kutengeneza mitatu au minne. Asubuhi unaziba, siku ya tatu unafunua, unakota, unafunika, siku ya nne ndio unafunua, unauanikia mtungi ule. Ukikauka ndio unaupeleka kwenye moto sasa mtungi unaweka kuni za mkorosho mpaka juu hapo unafunika, ndio unaubusha. Naitwa mtungi ulio.
Na Nachingwea ina vijiji zaidi ya 100, takriban 127. We kwa tarafa hii hapa ya Luponda ama kijiji hiki cha Luponda, wewe wateja wako wanatoka wapi hasa?
Vijijini humu sina wateja maalum.
Yaani kama Malambo, Miembeni na Mbalapala na Kipara wanaweza kuwapata, naweza kuwapata wateja wanakuja kuchukua mitungi.
Na kutoka Nachingwea mjini, wateja wako labda wanakupigia simu kuja kufuata oda na vitu vingine, wapo namna hiyo?
Hawapo.
Naam, msikilizaji, niko hapa bado naendelea naye mama hapa, yeye ni mfinyanzi wa vyungu kwa namna moja ama nyingine. Tunapata historia na kujua hizi durusu durusu, kupata mawili matatu tukidurusu hapa kutokea hapa Luponda hapa. Na tokea mwaka 97 ulikoanza kutengeneza hivi vyungu, mwaka huu ni 2020. Tokea wakati ule mpaka sasa, tufananishe kwanza na tutofautishe kitu gani kimeongezeka katika biashara hii au kazi hii ya ufinyanzi na kitu gani sasa hivi hakipo.
Hakuna. Yaani nikifinyanga, wakichukua vikaango vile, nikipata ile ninatumia tu matumizi tofauti ndani ya nyumba yangu. Naitumia tu ile, sijaonyesha kitu chochote.
Unakumbuka mwaka 97 chungu kimoja kilikuwa nauzwa shilingi ngapi?
97 tulikuwa tunauza 750 mpaka 800.
Mwaka huu 2020.
1500 kikaango ndo naanza kupata kidogo.
Na msikilizaji anapenda sasa aje labda kwako sasa hivi au anakusikiliza, anapenda labda sasa aje kuchukua oda. Sasa hiki chungu kimoja cha shilingi 1500, yeye akija kupindulisha hivi vyungu anataka vyungu 50, anakuja kuchukua kwa shilingi ngapi?
Naweza kumuuzia 1200.
1200. Naam, fursa hiyo msikilizaji wa 90.9 Nachingwea FM katika kipindi cha Afrika Yetu Utamaduni Wetu, unaweza ukakimbilia fursa za namna hiyo. Lakini yupo msikilizaji pia ambaye anapenda kujifundisha kazi hii hapa ya ufinyangaji wa vyungu, mitungi na mafuniko. Wewe unapokea wanafunzi, kama mwanafunzi ambaye amejitokeza kuja kujifundisha kazi hii, unampokea na unawafundisha watu na sampuli hii?
Naweza kuwafundisha wakitokea.
Na mara nyingi unampokeaje mwanafunzi?
Yaani mwanafunzi nampokea, nikimfunza akiweza, inabidi sasa anirejeshee hela nitakayemwambia ile. Nakufundisha ukiweza, ninamwambia hela kiasi fulani ndio utanipa mimi hapa.
Utamaduni wa ufinyangaji wa vyungu, ukitoa mama mtu mzima kama wewe, utamaduni huu unaweza ukapotea kwa siku zijazo, kwa sababu hatuoni mara nyingi vijana wanajitokeza kwenye swala la ufinyangaji wa vyungu kujitengeneza hivi. We nini maoni yako ili utamaduni huu hapa uendelee kwa vizazi vijavyo? Na
Maoni yangu sasa mniwezeshe nyinyi ili niendelee kufinyanzi.
wadau wanaosikiliza sanaa za utamaduni wa asili wapo wanafuatilia na wanasikia, watachangia chochote. Unapatikana wapi? Msikilizaji anapenda aje ili naye aweze kukuona, kuzungumza kama tulivyozungumza sisi, ama pia kuja kuona huu utalii wa ufinyangaji wa vyungu, ama pia kuja kukuchangia moja kwa moja katika shughuli yako hapa. Unapatikana wapi?
Napatikana mtaa wa Magomeni, Luponda.
Na msikilizaji wangu anapenda kupigie simu baada tu ya kusikiza kipindi hiki hapa. Unapatikana kwa namba ya simu pia? Unayo namba, unayo simu na namba ya simu labda unapatikana kwa namba gani? Namba ya simu.
0622309171.
Nami naitwa Abdurasuli Muhibu Alhaji, mchambuzi masuala ya jamii, kazi za sanaa na mhifadhi wa utamaduni wa Kiafrika, nikiwa hapa kijiji cha Luponda, na leo tulikuwa tunaangazia ufinyangaji wa vyungu.
Tamabora.